Mheshimiwa wa mtandao wetu wa Omokenya TV, mahali popote ulipo unapoendelea kutazama hii kanda, naomba tu nikusalimie. Hujambo, natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleza vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Habari ambayo imefika katika meza yetu ya habari ni kwamba naibu rais katika taifa letu la Kenya, Profesa Kithure Kindiki ameweza kulemewa baada ya kuvamiwa na mrengo wa upinzani. Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia kwa undani ni kivipi naibu rais Profesa Kindiki amevamiwa, kisha baadaye tutakuwa tunachanganua ni akina nani wamemvamia, sababu ni zipi. Hayo yote tunaenda kuangazia katika kanda hii. Naomba tu ukaweze kunifuatilia kwa sababu hii kanda naileta chini ya dakika 10. Lakini niko na ombi moja tu kwenye kevu na heshima kubwa kabla nizame kwa undani. Unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini, bonyeza hiyo alama ya kidole ili kutukabidhi like. Na asante, barikiwa kwa kutii ombi langu. Na wale ambao ni wageni ama mmekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitufe hapa chini kimeandikwa subscribe. Lakini unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribed, usibonyeze hicho kitufe kwa sababu tayari wewe ni subscriber. Asante, barikiwa kwa sababu ya kuzidi kunipiga jeki. Tumefika umbali huu kwa sababu yako. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe, inamaanisha hauja subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Utakuwa unapokea notification ya kufahamisha kwa Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Ukimaliza kutazama hii kanda, naomba tu kwa unyenyekevu tena na heshima kubwa ukaweze kuisambaza kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Barikiwa nyinyi nyote. Karibu ili tuendelee pamoja. Ukistaajabu ya Musa utayashuhudia ya Firauni. Vile mnajua sasa hivi serikali ya Kenya Kwanza, haswa naibu rais Profesa Kithure Kindiki, anaendelea kutembea sehemu mbalimbali humu nchini kufanya ile empowerment, yani kuwezesha wanabiashara wadogo wadogo ili kujinufaisha na kunogesha biashara zao kupitia mchango ambao wanatoa kwa vikundi mbalimbali humu nchini. Sasa ameweza kuvamiwa kisiasa na watu ambao ni viongozi katika mrengo wa upinzani humu nchini. Wamemvamia kivipi kisiasa? Kuna madai yale ambayo wanayoyatumia, matamshi ambayo naenda kuiyaweka hewani tusikize, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua kwa nini, sababu ni ipi ambayo inachangia naibu rais kulemewa kisiasa kupitia mashambulizi haya kutoka mrengo wa upinzani. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amemvamia Profesa Kithure Kindiki kwa kusema ya kwamba ni kiongozi ambaye anadai kwamba kuna sauti ya soprano na hela zile ambazo anatembea nazo. Ama tusikize badala ya kueleza, tusikize Rigathi Gachagua.
Ndio ile mtu ya soprano ile inaitwa Esa. Tumepangia yeye pale. Yeye mikutano yake anaweka hema ya watu 5,000, hakuna mtu. Toka nyumbani akaribie, mtaitiwa pesa kwa sababu hataki kukuta hakuna watu. Anatumana pesa na gunia inajaa. Watu wanakula pesa, ambia uende ukiendanga.
Umesikiza vile Gachagua amemshambulia na kumvamia kisiasa Profesa Kithure Kindiki kwa kumuita yule mtu wa soprano akikuja na hela hapa na pale. Umesikiza. Mwingine ni Justin Muturi aliyekuwa waziri wa utumishi wa umma, baadaye akaweza kusimamishwa kazi na Rais William Ruto. Na haya anasema ya kwamba amemvamia naye kwa kudai kwamba naibu rais ako na sauti hiyo ya soprano na zile hela ambazo anatoa kwa vikundi mbalimbali humu nchini ni hela ambazo ni za Wakenya, ambazo Wakenya wanatozwa ama wanakatwa katika mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Tusikize.
Ni
Pesa za housing hizo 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 tu William Ruto ameanza kupora, zingine anapatia ile mtu anaongea ati anafanya empowerment.
Umesikiza vile Justin Muturi naye ameweza kutoa mashambulizi ya kisiasa kwa naibu rais Professor Kithure Kindiki. I want to put this into perspective so that we can understand why opposition leaders are attacking the current deputy president Professor Kithure Kindiki. Kwa nini wanamvamia kisiasa Kindiki? Number one, they want to kill Professor Kithure Kindiki politically in Mount Kenya region. Baada ya Rigathi Gachagua kuondolewa kwa wadhifa ambao alikuwa anashikilia, nafasi ambayo iliweza kuchukuliwa na Profesa Kindiki, sasa hakuna furaha kwa Rigathi Gachagua, hakuna furaha kwa baadhi ya watu kutoka eneo la Mlima Kenya. Sasa wanatafuta mbinu zote kuhakikisha ya kwamba wamefunga milango ya kisiasa kwa rais wa sasa ambaye ni William Ruto na naibu wake Profesa Kithure Kindiki katika eneo la Mlima Kenya. Kumaanisha hawafurahi, wanatafuta mbinu zote kuwafungia ili kuonekana vile wataonekana, lakini wakiwa na nia moja katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027 wafanye vile wanataka wao wenyewe ili kuhakikisha kwamba usaliti ambao Rigathi Gachagua aliweza kushuhudia hauwezi kurudiwa kwa mara ya pili kwa viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya. Namba 2, haya yote yanamaanisha nini? They also want to make sure that UDA is buried politically in Mount Kenya. Wanataka kuhakikisha kwamba chama ambacho kiliweza kutumika kutengeneza serikali cha UDA cha William Ruto hakina nafasi ili chama hicho kiweze kuzikwa katika kaburi la sahau katika eneo la Mlima Kenya kwa kutoa matamshi ambayo yanazuia watu kuamini chama hicho katika eneo la Mlima Kenya. Ikumbuke kwamba Rigathi Gachagua yeye mwenyewe aliweza kuanzisha chama cha DCP na amesema ya kwamba chama hicho ndicho kinaenda kuwateua kuhakikisha kwamba viongozi ambao wanaenda kuchaguliwa ni wale ambao sio wasaliti. Na ikumbuke kwamba Gachagua yeye mwenyewe ameweza kujitokeza wazi na kusema ya kwamba yeyote yule ambaye aliweza kutoa usaliti wa kisiasa katika eneo la Mlima Kenya amewaita kuwa washenzi. Tusikize vile Gachagua anasema yeye mwenyewe.
The members of parliament from this community will have a whole chapter of the most foolish leaders ever elected in the Mount Kenya region.
What do you think? Mrengo wa upinzani, je, unaweza kufaulu kufunga milango kwa Profesa Kindiki katika eneo la Mlima Kenya? Je, unaamini mrengo wa upinzani unaweza kufunga mlango wa kisiasa kwa Profesa Kindiki katika eneo la Mlima Kenya? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kusubscribe, kubonyeza kitufe kiko hapa chini kimeandikwa subscribe. Ukimaliza, kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana tunapoweka kanda utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza hii kanda kwa umoja wa mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen. Let's meet in the next video. Bye bye.